Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tupo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, sehemu ambapo itaamua leo hii nani anaenda kwenye kundi la Simba katika michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni Simba ambao wako nyumbani kuumana na AS Vita. Mimi naitwa Elia Solomon, kulia kwangu ni Olipasa, kushoto ni Oliver Albert. Kwa mazingira ya kundi la Simba anayeongoza ni Saoura ambaye ana pointi 8, anayefuata ni National Al Ahly wana pointi 7 sawa na AS Vita ambao wako nafasi ya tatu. Simba wao wako nafasi ya mwisho na alama zao 6. Matokeo ya ushindi kwa Simba yatawafanya moja kwa moja kwenda katika hatua ya robo fainali ambayo waliwahi kuifikia mwaka 94. Kwa kuangalia kikosi cha Simba kwa upande wako Olipa, Simba wana nafasi gani kwenye huu mchezo?
Simba hawana timu mbaya. Ina kikosi kizuri. Wapo kina Meddie Kagere, kina Emmanuel Okwi, kina Boko, ni wazoefu na michuano ya kimataifa. Kikubwa sana wanatakiwa kutulia. Kama Simba waliweza kufungwa mabao 5 na Al Ahly, wakaja huku wakashinda bao 1. Mimi naamini kabisa kikosi cha Simba bado kina nafasi kubwa kwa ajili ya kuwafunga AS Vita, licha ya kwamba walifunga kwao. Na Simba kikubwa anachotakiwa kufanya ni utulivu tu kwenye mechi, wasipaniki kuangalia tulipata matokeo au AS Vita wamewafunga tena Al Ahly kwao. Wao waangalie kutumia vyema uwanja wa nyumbani, watulize akili zao, wao wachezaji ambao wana uzoefu na michuano wawe viongozi wa wengine kwenye hiyo mechi, kuelekeza nini kifanyike. Na sehemu nyingine ambayo Simba wanatakiwa kuwa makini ni ile safu ya ulinzi. Haiko vizuri sana, wanatakiwa wawe waangalifu kwa sababu watu ambao wanacheza nao wana kasi. Kwa wawe makini tu kuclear kwenye maeneo yao, kuclear zile faulu ambazo hazina sababu sana za msingi. Kila mtu afanye jukumu lake. Lakini kikubwa mimi naamini Simba wana nafasi kubwa sana ya kutinga hatua ya robo finali kwenye hii michuano.
Tukijaribu pia kuangalia kwenye kikosi cha Simba kuna urejeo wa Erasto Nyoni ambaye alikuwa muhimili mkubwa sana kwenye idara ya ulinzi. Pia atakosekana na Jonas Mkude, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana akaingia Mzamiru Yasini au akacheza Haruna Niyonzima. Kukosekana kwa Mkude na pia tuzungumzie Mzamiru au Niyonzima, uwepo wao unaweza ukaisaidia Simba katika hayo maeneo muhimu.
Niyonzima ni mchezaji mzuri sana na ni si mchezaji mgeni kwenye michuano ya kimataifa, lakini itategemeana na kocha Patrick anataka kumwanzisha nani na kwa sababu gani, kwa sababu yeye ndo mtu wa mwisho ambaye alikuwa na timu kwenye mazoezi, anajua nani yuko vizuri nani hayuko vizuri. Lakini pia ukiongea kwa mtu kama Mzamiru, Mzamiru ana faida zake kwenye hiyo michuano. Mzamiru anatumia nguvu. Kuna mechi zingine ambazo zinatakiwa sasa nguvu na akili vyote kwa pamoja vitumike, na hii ni game pia ambayo yeye itamtengeneza kuonyesha yeye ni nani. Kwa unapopata nafasi kama hiyo unatakiwa kuitumia vizuri ili kumuonyesha kocha kwamba hata kama ulikuwa upangwi wewe ni nani katika Simba. Kwa mimi naamini tu pia kurejea kwa Erasto Nyoni. Erasto Nyoni ni mtu ambaye anaweza akacheza nafasi nyingi. Kwa ana faida kubwa sana, ana faida hata kuweza kuclear nafasi za kuclear makosa ambao watakuwa wanafanya wengine. Kwa urejeo wa Erasto Nyoni ni mzuri sana kwa Simba. Mimi naamini watafanya vizuri. Hata kama amekosekana Mkude, lakini uwepo wa Erasto Nyoni ni mkubwa sana kwa sababu anakuwa na majukumu mengi kwenye uwanja. Sio mchezaji ambaye anajibweteka kwenye nafasi yake. Ni mchezaji ambaye anaweza akaibia hata sehemu ya mtu mwingine kufanya majukumu ya mtu mwingine. Kwa kurejea kwa Erasto Nyoni kumeongeza kitu kikubwa sana kwenye hii mechi ya leo.
Wenyewe wanasema do or die, kufa ama kupona. Leo hii Simba wanahakikisha wanatinga katika hatua ya robo finali. Si rahisi kama walivyokuja na slogan yao hiyo katika mchezo huu. Kocha wa AS Vita amesoma na kocha wa Simba Patrick Aussems kule nchini Ufaransa kwenye kozi za ukocha. Na ukiangalia matokeo ya mchezo uliopita, kocha wa Simba alifungwa mabao 5 kule Kongo. Mchezo huu una utazamaji, Oliver?
Utakuwa mchezo mgumu kwa sababu kama hivyo makocha wanajuana, wanaweza wakawa pia wanajuana mbinu zao. Kwa sababu kwanza mechi ya kwanza kule walicheza Simba akafungwa 5. Na hii ni mechi ya marudiano kama wanavyosema do or die. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu kwa sababu hata ukiangalia tangu jana Kulikuwa kuna vurugu vurugu ile, mashabiki mara wanafanya nini. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani mechi ilivyo na umuhimu na ambayo itakuwa ni mechi ngumu na kali. Lakini Simba tunaweza kuwapa nafasi kwa sababu hapo nyumbani, lakini pia sio rahisi kwao, kwa sababu ukiangalia AS Vita ni moja ya timu ambayo ina kasi, wachezaji wake wanatumia nguvu, wana spirit ya kucheza, na ukizingatia pia wao hata wakishinda nao wanaenda robo finali. Kwa hiyo lazima watakuja kwa nguvu kutaka kuonyesha Simba kwamba hatukukosea katika mechi ya kwanza kuwafunga, lakini pia Simba nao watakuja kwa nguvu kuonyesha kwamba sisi tupo kwetu, kwa hiyo hapa hatufungiki. Kwa hiyo itakuwa mechi moja nzuri yenye ushindani na ya kuvutia. Kwa hiyo kila mmoja pia ana nafasi ya kushinda, ingawa Simba hawataki kwa pamoja wako nyumbani, hawataki kuwadharau AS Vita. Wakumbuke kwamba waliwafunga Al Ahly kule kwao na wao wakafungwa na JS Saoura. Kwa hiyo yani wawe vizuri kama alivyosema Olipa, hasa safu yao ya ulinzi ambao mara nyingi huwa mimi kila siku nasema inacheza kijanja janja. Yaani wengi ni wazito, yani wengi wana, si niseme wanategeana. Yaani kila mtu anategea labda wewe utamkaba fulani, wakati wanatakiwa wote wasaidiane, kwamba unapoona mwenzio anajua wewe nenda kakave nafasi yake. Kwa hiyo yani kitu kikubwa ambacho Simba wanatakiwa kubadilika ni safu yao ya ulinzi. Yaani inacheza, ipo taratibu, ipo slow na wana mtindo wa kutegeana. Kwa hiyo na jinsi walivyo AS Vita wakiongozwa na yule mshambuliaji wao hatari ya Makusu. Kwanza ukiangalia magoli ya kule Kongo, tulifunga sana magoli zile faulo, kona, yani magoli, yani watu wanapiga goli. Sijui nini goli, kwa sababu vile vile uzembe wa mabeki. Kwa hiyo mabeki wanatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu wale wana spidi. Ukicheza taratibu kama beki au mkitegeana kwa ukoa na ile kasi ya wale watu inaweza ikaleta matatizo zaidi. Kwa hiyo wanatakiwa Simba watulie, safu ya ulinzi ijipange, washirikiane kuanzia viungo, safu ya ulinzi, lakini pia kipa Aishi Manula anatakiwa pia kuongea. Mara nyingi anakuwa mkimya sana golini. Unajua kipa ndio wanasema anauona uwanja mzima. Anaona jinsi wachezaji wake wote wanavyocheza. Anaona nani ambaye hayupo sawa, nani ambaye anafanya makosa. Lakini sasa yeye muda mwingi anakuwa kimya. Wachezaji wenzao wanakosea, yupo kimya. Kipa lazima uongee. Kipa lazima unaona anakosea, unamwambia mwingine ziba, cover hapo, cover hapo, ili kuimarisha eneo lako la ulinzi. Lakini ukiwa kimya ndio unazidisha mashambulizi, unazidi pia kuichanganya timu. Kwa hiyo mimi nashauri Manula naye awe anaongea na safu yake ya ulinzi kila wakati.
Mtazamaji wa MCL Digital, kulia kwangu alikuwa ni Olipa Asa, kushoto ni Oliver Albert. Tulikuwa tunazungumzia tu mchezo huu wa Simba dhidi ya AS Vita. Dakika 90 zitaamua nani atasonga katika hatua ya robo finali.